Anawakumbusha Mwenyezi Mungu wale walioshindwa yauma Uhudin wakakimbia. Faqala, anawakumbusha anasema, innal ladhina tawallaw minkum, hakika ya wale waliogeuza migongo katika nyinyi waumini wakaamua kukimbia. Tawallaw minkum, waliokengeuka wakaamua kukimbia. Anawazungumza hawa subhana, ain hazamu minkum minal ma'araka, waliokimbia katika nyinyi katika uwanja wa mapambano. Yauma altaqal jam'ani, ile siku ambayo majeshi mawili yalikutana, ay jam'ul muslimina wa jam'ul mushrikina. Innama, hakika si vingine sababu iliyowafanya wakimbie, istazallahum shaitanu, sheitani ndiyo aliyewatelezesha. Alijua akifanikiwa hilo wale watakwenda motoni, alijua wakifanikiwa hilo Mungu atawachukia. Sasa anawambia sababu iliyowafanya wale maswahaba mpaka wakakimbia kumuacha Bwana Mtume, istazallahum shaitanu, sheitani ndiyo aliyowatelezesha bibaadhi ma kasabu. Lakini sheitani amepata nguvu hiyo kwa sababu ya machumo walioyachuma wenyewe waumini. Tumefahamiana? Sheitani anapata nguvu kwa mmoja wetu, huyo mmoja wetu mwenyewe akifungua milango, sheitani ndiyo anaingia. Lianna shaitana laisa lahu sultanun ala alladhina amanu, kwa sababu sheitani hana uwezo kwa waumini, hawawezi waumini. Innama sultanuhu, hakika si vingine nguvu zake sheitani na uwezo wake sheitani, ala alladhina yatawallaunahu, uko kwa wale walioamua kumkumbatia. Ukimkumbatia sheitani atakuchinjisha ngamia, japo uwezo si una, shamba utakwenda kuuza lenu, nyumba utauza. Kwa namna hivi watoto wanavyoumwa, na maadamu sheitani kasema tukichinja mbuzi tukichinja ng'ombe atawaachia watoto. Bora tupate uzima, hiyo nyumba tutajenga nyingine. Ukisha kumchinjia huyu, wiki mbili anakuja mwingine kwa lugha ya Kikomoro. Ushafahamu? Anakuja kwa lugha ya Kikomoro, anakwambia mimi naitwa Kibuki. Wewe Kibuki unataka nini? Mwenzangu mmemfanyia jambo kadha, na mimi sikubali kuondoka hapa mpaka na mimi munifanyie jambo kadha. Kinyume na hivyo nitakuendesheni, mtanitambua. Subiri, zinanunuliwa bia. Ndo shetani wa Kibuki eti zipatikane bia na vitu vitamtamu. Ukitaka balao wa mwanamke mwenye kibuki utauza mpaka shamba la wazazi wako. Umefahamu? Na huyo naye ukisha kumfanyia ya ukibuki, atakuja shetani mwingine atajita yeye mzungu, atakuja na usafi kabisa. Yule yule ifiriti mmoja anabadilisha, kwa sababu wewe si umuoni. Umefahamu eh? Tayib, innama sultanuhu, uwezo wa sheitani, ala alladhina yatawallaunahu, uko kwa wale walioamua kumpa heshima na kumpenda. Akwambia mimi nitaua ukoo nzima, unamuuliza umechukua nafasi ya Mungu? Muulize hivyo tu, utaanza na mjinga mkubwa wewe eh? Mwambie tu umechukua nafasi hiyo, siku hizi wewe atakuua nani? Umefahamu eh? Tawassal na Mwenyezi Mungu, soma Qur'ani kila akija, hata akikwambia na mimi naweza, we soma tu, huo ujinga wake atashindwa tu. Lakini ukimkumbatia sheitani atakutesa. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuambia, anasema innal ladhina tawallaw minkum, hakika ya wale waumini waliokimbia katika nyinyi, Yauma altaqal jamuani, siku ile yaliyokutana majeshi ya pande mbili, jamul muslimina wa jamul mushrikina, sababu ya kukimbia kwao, innama stazallahum shaitanu, hakika si vingine aliyowatelezesha ni shaitani, bibaadhi ma kasabu, kwa baadhi ya yale mambo walioyachuma wenyewe. Ai innama azallahum shaitanu biwaswasatihi, kwa wasiwasi zake sheitani akawatelezesha waumini. Wa auqaahum fil khatia, akawaingiza katika makosa. Bibaadhi ma amilu minadhunubi, kwa baadhi ya madhambi walioyafanya. Wa huwa, na madhambi yenyewe, mukhalafatu amri rasuli, ni kule kwenda kinyume na maelekezo ya bwana mtume. Walipomuacha mtume tu, shetani kachukua nafasi. Shafahamu eh? Lau si hivyo, waumini wasingelishindwa, waumini wasingelikimbia. Tunakwenda pamoja. Tai bibaadhi ma kasabu, lakini pamoja na yote anasema subhana, walaqad afa anhum, walaqad afa Allahu anhum, Mungu ameshawasamehe. Walaqad afa Allahu anhum, Mwenyezi Mungu kwa hakika amewasamehe. Aitajawaza an uqubatihim, Mungu amewasamehe hatowaadhibu. Wasafaha anhum, amewahurumia. Mwenyezi Mungu hatowaadhibu waumini hawa, pamoja na kwamba kukhalifu kwao amri ya mtume kuliugharimu Uislamu. Sawa, lakini Mwenyezi Mungu amewasamehe. Tunaendelea eh? Amewasamehe Mwenyezi Mungu subhana. Inna Allaha, hii kama illa, inna Allaha lianna Allaha, kama kwamba unauliza wewe kwa nini Mungu awasamehe? Ndio jawabu linakuja, lianna Allaha, kwa sababu Allah ghafurun, sifa yake ni msamehevu, halimun, sifa yake Allah ni mpole. Kwa rehema zake na kwa upole wake Allah amewasamehe, pamoja na kwamba walifanya kosa kubwa la kumuasi mtume wa Allah, mtume ambaye Allah ameagiza kupitia Qur'ani yake, wa atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Allah na mumtii bwana mtume.